Madhumuni ya maadhimisho haya ni kuihamasisha jamii, wadau wa kilimo, mifugo, mazingira, afya ya binadamu, viongozi wa dini, viongozi wa kimila, taasisi za elimu, makundi maalum, watafiti, wafanyabiashara, wanasiasa na viongozi wa serikali wajue athari na namna ya kulitokomeza gugu karoti na magugu mengine vamizi. Shukrani zetu tunazitoa kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya kwa nchi yetu ya Tanzania. Tunaishukuru ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kulipa swala hili kipaumbele. Tunashukuru Wizara ya Kilimo, Wizara ya Afya, Wizara ya Mali Asili na Utalii, Wizara ya Mazingira na kikosi kazi cha kitaifa cha kupambana na mimea na viumbe vamizi vinavyotokea kila mara hapa nchini. Tunashukuru shirika la ECHO kwa kuwa chachu ya kuanzishwa kwa kamati ambayo imeendelea kuratibu na kufuatilia zoezi zima la kupambana na gugu karoti ndani ya mkoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, shirika la ECHO ambalo liko Ngaramtoni pale Radio Habari Maalum ndilo limekuwa chachu, limeona ulazima wa kufanya hili zoezi na maadhimisho kila wakati ili kupambana na hili gugu. Kwa hiyo tunawashukuru sana hadi imeunda kamati ya mkoa ambayo ndiyo leo iko mbele yako na inakueleza haya yote. Aidha, tunashukuru mashirika na taasisi zilizotoa michango ya hali na mali kuhakikisha kwamba maadhimisho haya yanafanikiwa na ujumbe unaofikia umma wa Tanzania kwa ujumla wake. Mashirika hayo ni pamoja na Aga Khan University, ECHO, Golden Rose. Tunawashukuru waandishi wa habari kwa kuwa mstari wa mbele kutoa taarifa na kuelimisha umma kupitia vyombo vya habari mbalimbali, haswa TV, redio, magazeti na mitandao ya kijamii kuhusiana na swala la kupambana na gugu karoti. Mheshimiwa mgeni rasmi, vyombo vyetu vya habari vimekuwa vikitoa taarifa sana, vimekuwa vikishirikiana na sisi sana. Kuna wakati kamati haina fedha, lakini wamekuwa tukiwaita wanatusaidia, na mashirika mengine yanatusaidia kama NEMC wanatupa sapoti ya waandishi wa habari, na ECHO wanatupa sapoti na TPRI pia. Mheshimiwa mgeni rasmi, rai ya kamati hii ni kuendeleza juhudi hizi za miaka 8 katika mikoa mingine iliyoathiriwa na gugu karoti na hata mikoa ambayo haijaathiriwa. Pia ikiwezekana siku hii itambulike na kuadhimishwa kitaifa. Rai ya kamati hii ni kuendeleza juhudi hizi ambazo inazifanya leo hapa Aga Khan ili kuhakikisha kwamba mikoa yote iliyoathiriwa na gugu karoti inafikiwa kwa elimu, na ile mikoa ambayo haijaathiriwa ifikiwe kwa elimu ili pia nao waweze kukinga kuliko kutibu, ambavyo ndivyo tunavyofanya sasa.
Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais msikivu sana, lakini pia ni rais mwanamazingira. Lakini jambo hili hata pia alipokuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa chini ya ofisi yake, na naamini hata sasa kwa juhudi zilizopo ndani ya serikali na wadau wengine muhimu hasa katika swala zima la kuhakikisha kwamba tunateketeza hili gugu karoti, ni jambo ambalo lipo mezani, lakini pia kuna juhudi mbalimbali ambazo zimeshaanza kufanyika kuhakikisha kwamba haya masuala sasa yanatoka kwenye makaratasi na mazungumzo kama haya, lakini pia tunaingiza kwenye vitendo. Na ikumbukwe tu kwamba swala zima la usafi wa mazingira ni swala linalohusisha pia na uwezo wa kujua kwamba unapofanya usafi sio kuondoa takataka tu unazoziona wakati mwingine, lakini pia sasa tuanze kubadilika, kuingiza utaratibu mzima kwamba usafi uhusishe pia na kuondoa magugu karoti na jamii zingine ambazo zinaweza zikaathiri kwa njia moja ama nyingine maisha yetu kwa ujumla, lakini pia kwenye mifugo, lakini pia yakaathiri masuala ya kilimo, lakini pia na mustakabali mzima wa swala la uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini nchi kwa ujumla. Natambua na nimejulishwa pia kwamba haya maadhimisho kila mwaka yana malengo mengi na machache yametajwa hapa kwenye risala yenu.
Lakini pia natambua kwamba kuna mawasilisho tayari yameshapita hapa ambayo yameeleza kwa kina kabisa na kutoa mafunzo mazuri sana kwamba nini kifanyike, nani afanye nini, wapi, wakati gani. Lakini pia nitazungumzia kidogo yale ambayo mmeyatoa kama kamati, lakini pia na mipango ya taasisi na mipango na mikakati ambayo mnayo, lakini pia na kuakisi kwamba nini ambacho kinapaswa kufanyika upande wa serikali ili kuhakikisha basi mambo haya, pamoja na kwamba tulianza miaka 8 iliyopita, lakini tuanze kuona mabadiliko ya dhati kabisa yakitokea katika maeneo yetu na mazingira yetu. Na lengo kubwa ni kuelimisha umma, nilishasema hapa. Presentation hizi zimeshafanyika na elimu imeshafanyika ya kutosha kwa sisi ambao ni wachache wetu miongoni mwa wengi ambao hawakuweza kuja, na sisi tunaweza kuwa mabalozi. Lakini pia kuna haya malengo ya kuhamasisha jamii kushiriki kuzuia uharibifu wa mazingira unaoletwa na gugu karoti na jamii zingine za magugu ambayo tayari yameenea katika maeneo yetu. Lakini pia kutambua juhudi na michango ya taasisi za serikali ambazo zimetajwa hapa na zingine hazikutajwa, lakini sio wanatambua ama tunatambua sisi sote juhudi zao kubwa sana ambazo zimeshafanyika. Lakini pia kubaini changamoto na fursa za taasisi na wananchi kwa ujumla, ili tuweze kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba haya tunayoyazungumza hapa tunaweka kwenye matendo, lakini pia kubadilisha mfumo wa kufikiri. Lakini dhamira nyingine ni kuchochea uwajibikaji kwa watendaji, hususan taasisi zote zinazohusika na serikali, kwa maana ya mkoa, halmashauri, lakini taasisi zoko chini ya serikali na taasisi binafsi pia, kwa mchango wao mkubwa ambao wanaweza kautoa katika utaratibu huu. Lakini pia kupanua wigo wa ushirikishaji wa jamii. Bado tuna changamoto kubwa sana ya kuwafikia watu mbalimbali. Unaweza kukuta kwa mfano kwa kipindi hiki ambacho tuna ukame baadhi ya maeneo, watu wengi utakuta sasa ndio wanalisha mifugo mbalimbali gugu karoti. Lakini kwa uelewa wangu mdogo, ukilisha mifugo gugu karoti, maana yake unahamisha ile sumu iliyopo katika gugu karoti, unaipeleka kwenye nyama ambayo kesho na kesho kutwa utaikuta buchani ama unaila wewe mwenyewe. Unaihamisha ile sumu kutoka kwenye mnyama husika kwenda kwenye maziwa. Lakini pia hayo madhara atakapoyapata binadamu, kuna wachache wanaweza kaanza kuathirika moja kwa moja bila kuchukua muda mrefu. Lakini pia tunaingiza jamii kwenye matatizo ya muda mrefu ambayo wakati mwingine jamii haijui kwamba imeipata wapi. Lakini na mambo mengine mengi ambayo yanaathiri uchumi kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo jambo hili ni jambo sio la mchezo, sio la kulisema taratibu, lakini kwa kipindi hiki cha miaka 8 nadhani kuna changamoto mahali. Tumeshaanza kama kuzoea zoea hivi ile jambo, lakini madhara yanayoweza kuja kuibuka baadaye yanaweza yasitufurahishe sana, na wakati mwingine tusipochukua hatua sasa tunaweza tukaingia katika matatizo makubwa zaidi. Lakini pia kuna watu ambao wameshapata, nimeelezwa kwamba wameshapata maradhi ya ngozi, kifua na allergy mbalimbali. Hizi zote ni dhahiri kabisa kwa tafiti ambazo zimefanyika nje ya nchi, na uhakika kupitia TPHPA na watafiti wengine mmeshaanza kufanya research mbalimbali hata katika taasisi zetu za afya kwamba kuna allergy ama matatizo mbalimbali ambayo yameripotiwa na mmeona, na kuna watu wametoa shuhuda mbalimbali wakithibitisha hayo. Lakini pia serikali inatambua yote hayo na imekuwa ikianza kuchukua hatua mbalimbali. Lakini kupitia maadhimisho kama haya ndipo tunapokaa chini sasa na kuanza kunyambua kwamba nani akufanya nini, kwa nini ukufanya, na ndio maana kuna changamoto hizi ambazo zimeibuliwa na kamati hapa. Nichukue sasa nafasi hii kutoa rai yangu kwa wadau wote ambao mko hapa kwamba ni vyema taasisi zote zikashirikiana katika kutokomeza ile gugu karoti. Si swala la mtu mmoja na si swala la kwamba mimi najua mama mimi sijui, ni swala ambalo unapaswa kumjulisha na mwenzako pia ambaye unahisi kwamba hajui, ili aweze kujua kwa undani sana. Lakini pia athari za ile gugu karoti kama ambavyo nimetaja awali, ina athari kimazingira, ina athari kwa mifugo, ina athari pia mpaka na kwa mazao ambayo utayalima.
Mazao yanayoota kwenye sehemu yenye gugu karoti, uwe na uhakika kwamba kwa tafiti ambazo na kwa papers ambazo nimezisoma soma za nchi mbalimbali ambapo ili gugu limeanzia, ukienda kupima ni rahisi sana kukutana na ile sumu iliyopo kwenye gugu karoti ambayo nadhani kwa lugha ya kitaalamu tunaita parthenin, na ndio maana kwa lugha ya Kiingereza ili gugu karoti tumekuja kulitoa tu kuliita gugu karoti, lakini ni Parthenium weed. Parthenium ikiwa inaonyesha moja kwa moja kwamba sumu iliyoko ndani inaitwa parthenin, ambayo hiyo parthenin ina uwezo wa kuingia mpaka kwenye zao ambalo linaoteshwa sehemu ambayo kuna hiyo changamoto. Kwa hiyo si kitu kirahisi. Lakini pia tunaweza tukaathiri swala la masoko. Kuna nchi na maeneo mbalimbali ambayo kwa kweli wakija kupima na kukuta kwamba kuna mbegu ama kuna dalili kama hizo, usitarajie kwamba hilo soko linaweza likawa zuri kwa njia moja ama nyingine.
Leo tarehe 19 tumeadhimisha mwaka wa 8 tangu tulipoanza ile zoezi la kupambana na gugu karoti. Lengo kubwa la kikao hiki mara nyingi huwa ni kueleza wadau mbalimbali kwa nafasi mbalimbali walizo nazo kuhusu jinsi gugu karoti lilivyoingia nchini, lilivyo na athari kwa binadamu, wanyama na ardhi. Katika mkutano wa leo tumeendeleza yale yale ambayo tulishawahi kufanya siku za nyuma kwenye mikutano mingine inayofanana na huu wa leo. Lakini tunazidi kusisitiza tu kwamba watu wazidi kuelimika na kujua athari na namna gani ya kukabiliana na gugu hili. Kwanza tunaendelea kujiimarisha na lengo letu ni kuhakikisha kwamba siku moja ya gugu karoti litakuwa limetokomea katika mkoa wa Arusha, lakini pia kwa mikoa mingine, kwa sababu tuliona tuanzie hapa ambapo ndio mwanzo lilipoanza kuonekana mwaka 2016 katika eneo la Ngaramtoni.
Trees for the Future kwa mkulima kupitia warsha hii imeenda kumsaidia kuweza kutokomeza au kupunguza kabisa ili gugu karoti ambalo lina athari kubwa katika shamba la mkulima, kumhakikishia mazao yake hayaathiriwi na gugu karoti, ambapo tumeona katika warsha hii kuna umuhimu mkubwa wa kuweza kumuelimisha mkulima ili aliweze kulitambua, kujua madhara yake na kuweza kujua faida endapo ataweza kutoa ili gugu karoti shambani kwake ili mazao yaweze kuwa salama.
Mi kwa majina naitwa Tadei Thomas Lema, ni balozi wa Gugu Karoti kutoka mkoa wa Shinyanga, lakini pia nipo kwenye kamati ya watu wenye ulemavu. Kwa kweli tangu nilianza kuhamasisha ili gugu kwa wananchi tangu mwaka 2018 hadi leo nimekuwa nikihudhuria semina zote za Gugu Karoti bila kukosa kwa kipindi cha miaka kama 6 sasa, na mimi naenda kuhamasisha kule ninapokaa, kwa sababu tukiachia kamati peke yake hawataweza kuhamasisha peke yao, maana kazi ni kubwa. Hii mimea vamizi, kwa mfano ili gugu karoti, na sasa hivi limeshaenea mikoa mbalimbali ambayo ni mikoa mitano, ambayo ni Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Geita pamoja na Kagera, na bado linaendelea kuenea maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kwa mfano mimi sasa hivi nakaa Shinyanga, kule bado halijafika. Kwa hiyo ninavyopeleka hii elimu inatoa uhamasishaji wa haraka ili waweze kujikinga, tofauti na wakazi wa hii mikoa iliyoathirika ambao sasa hivi wanatibu.